Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, leo tunaondokea aya nambari 231. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna. Wa idha talaqtumun nisaa, mtapoaacha wanawake. Idha talaqtumun nisaa, mtapoaacha wanawake talaka rajia, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia muda wao wa kumaliza eda, basi faamsikuhunna, wazuieni, kwa maana warejeeni, lakini bimaarufin, warejeeni kwa wema. Au sarrihuhunna, au wacheni muda wa eda umalize, kwa maana muache bimaarufin, kwa wema vile vile. Wala tumsikuhunna, msiwarejee dhiraran, kwa lengo la kutaka kuwadhuru. Litaatadu, kwa lengo la kutaka kumbana, uchupe mipaka, akulipe mahari, atoe fidia. Usifanye hivyo. Waman yaf'al dhalika, na yoyote atakayelifanya hilo, fakad dhalama nafsahu, huyo atakuwa amedhulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala musizifanye aya za Allah au sheria zake Allah musizifanyie mchezo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah aliyoneemesha kwenu kwa kule kukupelekeeni mitume. Wama anzala alaikum, na kile alichokiteremsha kwenu, minal kitabi, katika kitabu yani Qur'ani, ikawa inakuelekezeni. Wal hikma, na sunna za mtume ambazo pia zinashirikiana na Qur'ani kukuelekezeni ya kufanya. Yaidhukum bihi, Allah anakuwaidhini kwayo. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na mufahamu ya kwamba anna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba Allah kila kitu ni mjuzi. Wa idha talaqtumun nisa, mtapowaacha wanawake talaka rajia, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia muda wao waenda kuisha, faamsikuhunna, basi warejeeni, kwa maana wazuieni, kwa maana warejeeni bimaarufi, kwa wema, kabla muda haujaisha waeda. Au sarrihuhunna, au waachieni pasi na kuwarejea, bimaarufin, manake muachie eda ishe aende akatafute, lakini ikiwa hiyo pia bimaarufi, vile vile kwa wema, siwe tena uko njiani vurugu, haki hazitimii tena. Aa. Na mkiamua kuwarejea, wala tumsikuhunna dhirara, musiwarejee mukawazuia kwenye kifungo cha ndoa kwa lengo la kuwadhuru. Wengine wakifanya hivyo, kuna bwana mmoja alimuacha mkewe akamwambia, mimi sikuachii hata siku moja, ukenda ukaolewa kwengine. Akamuuliza, sasa inakuwaje, huniachii kwa vipi? Tena akamwambia, sikuachii kwenda kuolewa, na mimi pia sikai na wewe kama ni mume. Akamuuliza, kwa nini wafanya hivyo na inakuwaje? Akasema, ehe, sikuachii kwa sababu nakuacha kama hivi, na ukikaribia kuisha eda tu mimi nakurejea. Utakwenda olewa wapi sasa na bado ni mke wa mtu? Na ninapokurejea maana yake nakaa na wewe, lakini sikai na wewe kama vile ni mke, mashaka pale pale. Kwa ina maana huko kwenye ndoa wala sikuruhusu kwenda kuolewa kwingine, maana yake sitokuacha ukikaribia muda wa eda kuisha na kurejea. Kwa lengo lake ni kumrejea kwa ajili ya dhirara tu basi. Haitakiwi kufanyika hivyo. Tena unafanya hivyo litaatadu, kwa lengo la kutaka kuchupa mpaka. Mpaka gani huo? Yani ifike pahala Aseme basi kama huniachi mimi naenda mahakamani na kwenda kudai talaka yangu. Basi ukifika kule unaambiwa bwana lete cha watu, yani alipishwa mahari, anunulishwa talaka. Hii itakuwa litatadu, sifanye hivyo. Waman yaf'al dhalika, na yoyote atakayelifanya hilo, yaani kumzuia, kwa maana kumrejea mwanamke, kumbe maskini hamtaki tena, lengo ni kumletea dhara tu na kutaka kumbana ili achupe mpaka achukue cha watu, basi fakad dhalama nafsahu, huyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake mwenyewe. Kivipi? Kwa sababu umeingiza nafsi yako katika maangamizo. Unapomdhulumu mwenzako, basi unajidhuru mwenyewe. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizifanye aya za Allah, msizifanyie mchezo. Ndio kama hivyo, mtu anamuacha alafu anasema we siku nini mimi nakurejea, lakini hakuna kutekeleza. Hizo ni kufanya mchezo sheria Allah, usifanye. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah kwenu. Wama anzala alaikum, na kile alichokiteremsha kwenu, yani Qur'ani mlioteremshiwa, ambayo ina uongofu mwingi tu, minal kitabi, katika kitabu yani Qur'ani, wal hikma, na sunna. Yaidhukum bihi, Allah anakuwaidhini kwa hayo. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na fahamuni ya kwamba anna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba Allah kila kitu ni mjuzi, anajua vizuri. Wa idha talaqtum nisaakum, mtapowaacha wake zenu, faqarrabna intihaa iddatuhunna, ikakaribia kumaliza eda zao, falakum, mna haki nyinyi, anturajiuhunna, kuwarejea, au tatrukuhunna, au mukaacha kuwarejea, ida ikaisha, akatafuta ndoa upande pengine. Lakini pia mkiamua kuwaacha, basi bil maarufi, iwe kwa wema vile vile. Kama ana haki yako, basi haki ziendelee kupatikana kwa wema pia. Duna rajaatin, yani iwe ni kwa wema pasi na kumrejea, hata ili tanqadhiya iddatuhunna, ndio eh? Au tatrukuhunna bilmarufi, au kumuache kuwarejea kwa wema, duna rajaa, yani umuache pasi na kumrejea, hata tanqadhiya iddatuhunna, mpaka iishe eda yao. Manake hapo ndo tena umemwachia, anatafuta upande mwingine. Lakini wala turajiuhunna, msiwarejee liajli li'tidai alaihinna, kwa lengo la kuwafanyia uadui juu yao, walidhrari, na kuwadhuru, bihinna, kwa huko kuwaacha, kama kana yufalu, kama ilivyokuwa ikifanyika hivyo fil jahiliya, katika zama za ujahili, wakifanya hivyo kuwadhuru. Waman yafal dhalika, na atakayefanya hivyo bikasdi lidhrari, kwa lengo la kumdhuru mwabihinna, wanawake hao kuwadhuru, fakad dhalama nafsahu, basi huyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Kivipi? Bitaaridhiha lilithmi, kwa vile kuingiza nafsi hiyo katika madhambi, waluquba, na kwenye mateso, tafuta adhabu bure. Wala tajalu ayati llah, msizifanye aya za Allah mahalu istihza, ndiyo pahala pa kufanya mchezo, msifanye hivyo. Bitalaubi biha, kwa kucheza na sheria hizo, watajarrui alaiha, na kujifanya mshupavu wewe juu ya sheria za Allah. Wadhkuru ni'ma Allahi, kumbukeni neema za Allah alaikum, alizokuneemesheni. Wa min a'dhamiha, na miongoni mwa neema kubwa yao zaidi, ma anzala alaikum, ni kile kilichoteremshwa kwenu, min alqurani wa sunna, katika Qurani na sunna za Mtume. Yudhakirukum bihadha, Allah anakukumbusheni kwa haya, targhiban lakum, lengo ni kukuraghibisheni au kukushajiisheni kurejea wake zenu, lakini watarhiban, na lengo jingine pia kuwatisha mtu aogope kuto kufanyia maskhara aya za Allah. Wakhafu llaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Waalamu, tambueni, anna Allaha bikulli shay'in alimu, kwamba Allah kila kitu anajua. Fala yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, na kwa kuwa yote yajua, Kwa hiyo fasayujazikum biamalikum, atakuja kukulipeni kwa matendo yenu. Wa idha talaqtumun nisaakum, mtapowaacha wake zenu, faqarabna talaka rajia fakarabna intihaa iddatuhunna, ikakaribia kuisha eda yao kabla haijaisha, falakum, basi mna haki anturajiuhunna, kuwarejea. Eda ikiisha hakuna rejea, kuna kuoa upya. Anturajiuhunna, kuwarejea, au tatrukuhunna, au kuwaacha pasi na kuwarejea, eda ikaisha akatafuta ndoa pengine. Lakini pia ukifanya hivyo iwe bil maarufi, kuoana kwa wema na kuachana pia kwa wema. Duna rajaatin, usije ukamrejea hatta tankadhiya rajaa, mpaka ikaisha eda ndiyo ukamrejea, hapo haikubaliki. Hatta tankadhiya iddatuhunna, mpaka ikaisha eda yao, hapo hakuna rejea tena. Wala turajiuhunna, na mukiamua kuwarejea msiwarejee liajili li'tidai, kwa lengo la kuwafanyia uadui, alaihinna, juu yao, wal idhrari bihinna, na kuwaletea madhara wanawake hao, kama kana yufalu, kama ilivyokuwa ikifanywa fil jahiliya, katika zama za kijahili. Waman yafal dhalika, na yoyote atakayefanya hivyo, yani kuwadhuru, kuwafanyia uadui, bikasdi lidhrari, akawarejea kwa lengo la kuwadhuru bihinna, wanawake hao, au kawaacha kwa lengo la kuwadhuru pia, kwa sababu madhara yako kote kote. Unaweza ukarejea kwa lengo la madhara pia, unaweza ukamwacha pia kwa madhara, isiwe hivyo. Atakayefanya hivyo karejea kwa kuwapa madhara au kawaacha kwa lengo la madhara, basi fakad dhalama nafsahu, huyo atakuwa ameitia kwenye dhulma nafsi yake mwenyewe. Bitaaridhiha, kwa kule kuingiza nafsi hiyo, lilithmi, kwenye madhambi, waluquba, na kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taj'alu ayati llahi, musizifanyie aya za Allah mahallu istihzai, kufanya ndiyo sehemu ya kufanya mchezo na istihzai. Bitalaubi biha, kwa kucheza cheza nazo sheria za Allah, watajarrui alaiha, na kuwashupavika kwenye aya za Allah. Usijifanye mshupavu kwenye aya za Allah. Wadhkuru ni'ma Allahi alaikum, kumbukeni neema za Allah kwenu alizokuneemesheni nyingi tu. Wa min a'dhamiha, na miongoni mwa neema kubwa zaidi, ma anzala alaikum min alqurani, ni kile alichokiteremsha kwenu katika Qurani wa Sunna. Hii ni katika neema kubwa, kwa sababu ni muongozo unaomuongoza mtu katika dunia yake na akhira yake. Yudhakirukum bihadha, anakukumbusheni na kuhusieni kwenye hili, targhiban lakum, kwa lengo la kukushajiisheni katika kuwarejea wanawake na kukaa nao, watarhiban, na kuwatisha vile vile waogope watu kuwaacha vile vile na kuwafanyia dhulma. Wakhafu llaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Waalamu, tambueni, anna Allaha, hakika Allah, bikulli shay'in alimun, kila kitu wajua. Kwa hiyo fala yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Wasayujazikum biamalikum, na atakuja kukulipeni kwa matendo yenu yote mnayofanya, halipotei jambo. Wa idha talaqtumun nisa, ikarejea tena, na mutakapowaacha wanawake talaka rajia, fabalaghna ajalahunna, ukafikia muda wao au ukakaribia muda wao wa kuisha eda, nyinyi mawalii sasa, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie wanawake hao mnaowasimamia uwalii, an yankihna azwajahunna, kuolewa tena au kurejewa na waume zao waliokuwa. Idha taradhau bainahum bilmarufi, pale wenyewe shakubaliana wesharidhiana kurejeana au kuona tena upya, nyinyi mawalii hamna nafasi ya kuwazuia. Dhalika, hayo, yuadhu bihi, anawaidhiwa yule ambaye man kana minkum, aliyekuwa miongoni mwenu mawalii, yu'minu billahi, Anamuamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Dhalikum, kufanya hivyo, yani kuto kuwazuia wale wanawake mnaowasimamia uwalii kuolewa tena na waume zao waliokuwa, au kurejewa na waume zao ambao waliwaacha talaka rajia kabla kuisha eda. Azka lakum, ili jambo ndio litakutakaseni nyinyi, wa ataharu, na ndio litakalo kusafisheni, mtakuwa safi zaidi. Wallahu ya'lamu, Allah ndiye ajuae, wa antum la ta'lamuna, nyinyi hamna mnachokijua. Hii aya kuna sababu nuzuli, ilishuka kwa sababu gani? Ruya, imepokelewa hadithi anna Ma'qal bin Yasar, kuna sahaba mmoja aitwa Ma'qal bin Yasar. Huyu bwana zawaja ukhtahu rajulan, alimuozesha dada yake kijana. Huyu sahaba Ma'qal bin Yasar alimuozesha ukhtahu, dada yake au ndugu yake, alimuozesha rajulan, kijana, minal muslimina, katika Uislamu. Tena ala ahadi nabii sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume yuhai alimuozesha ndugu yake huyo. Basi fakanat indahu, mwanamke huyu akawa kwa huyo kijana, akawa naye kama ni mkewe, makanat, muda aliyokuwa naye mwingi tu kaishi naye. Thumma talakaha tatliqatan, kisha akaja akamuacha talaka moja. Yule mume akaja akamuacha talaka moja tena, lam yuraji'aha, hakumrejea hata inqadat iddatu, mpaka eda ikaisha, hakumrejea. Tunafahamiana? Bas wamekaa katika muda huo, eda ishaisha. Fahawiha, mwanamme akaanza kumpenda tena aliyekuwa mkewe, so wanaita mtalaka wake eh? Akaanza kumpenda tena. Wahawiyathu, na yeye mwanamke akapenda kumpenda aliyekuwa mtalaka, yani wakapendana kwa ufupi, lakini washaachana na eda ishaisha. Basi thumma khatabaha, walipokuwa wanapendana tena wakazungumza, basi njoo nyumbani tena upose. Jamaa akaenda akaposa, enda akamposa tena, akamposa ma'al khatabi, pamoja na waposaji, katuma waposaji wakampelekea posa. Faqala lahu, basi walipokwenda waposaji, kaka mtu huyu ambaye ndio wali akasema kumwambia yule shemegi yake aliyekuwa, akamwambia ya Luka, we mshenzi mkubwa wewe, akramtuka biha, wewe nimekukirimu kwa kukupa dada yangu, wazawajtuka, nimekuozesha, fatalaktaha, ukamuacha, halafu leo unakuja namtaka tena. Wallahi, akamwambia na apa kwa jina la Allah, la tarjulika, harudi kwako tena, sikupi mimi abadan. Huyu hutorudi, harudi kwako abadani, sikupi tena, si ulimuacha mwenyewe? Basi na haya yatokea eh? Yatokea, yani mwanamme na mwanamke wanakosana, maskini wakaachana. Walipoachana, lakini kuna wengine waacha jeuri. Kuna mmoja alimuacha kwa jeuri mkewe, alimuacha akampa talaka, akamwambia hiyo ya kwako na hii ya baba yako, akampa na ya mama yake. Alafu yakatokea kupendana tena. Sasa walipotokea kupendana, yule mwanamme akaenda kutaka kumrejea. Alipofika kule mwanamke akakubali, lakini wazee wakamsikiliza, talaka aliyokuacha wewe sawa, wewe umekubali kakurejea, lakini sisi talaka zotuacha si hazirejeleki. Kwa hiyo sio bado hatujakubali, kwa sababu si katuacha pia. Wengine hutokea wakawapa talaka mpaka wazee, si ndio? Hiyo ni jeuri. Lakini tuachane na hiyo, ni kwamba watu wameachana, kugombana ni jambo la kawaida. Sasa wameamua kurejeana, weshafahamu kosa lao ni nini. Mawali hutokea kuzuia, bwana pale huendi, ndio kama hii, pale huendi tena. Kwa hiyo kaka mtu kakataa tena, akamtukana kabisa shemegi yake, akamwita mshenzi kabisa, una adabu wewe, mimi nakupa ndugu yangu alafu wewe unakaa naye unamwacha, unakuja unataka tena, sikupi abadan. Faalima Allahu hajatahu, Allah akaijua shida ya yule mwanamme kwamba anamuhitaji mtalaka wake, ilaiha, kumuhitaji mtalaka wake, wahajatuha ila ba'liha, na pia akaifahamu haja ya mwanamke kwamba naye anamuhitaji aliyokuwa mumewe, watakana kwa ufupi. Allah akalijua kwamba huyu amtaka huyu na huyu anamtaka huyu. Halafu hapa kuna kauzibe yafanyikana kaka, yeye ndo wali. Tuko pamoja? Basi fa anzala Allahu, Allah ndiyo ikawa sababu akateremsha aya, ndo akasema wa idha talaqtumun nisaa, jamani mtapowaacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia muda wao wakuwaeda kuisha au kaisha kabisa, lakini talaka rajia, fala ta'dhuluhunna, basi nyinyi mawalia hamutakiwi kuwazuia, msiwazuie hao wanawake, an yankihna azwajahunna, kuolewa au kurejewa na wale waliokuwa waume zao, idha taradhau bainahum, wakati wenyewe shakubaliana wesharidhiana baina yao, bilmaarufi, kwa wema. Kwendi kaa wewe kwenye wewe wali kule wanakwenda kukaa yeye, washaridhiana wenye wao, take kuzuia. Dhalika, hilo jambo la kuwazuia hilo mnalokatazwa, yani katazo hilo, yuadhu bihi, wanawaidhiwa kutokulifanya hilo, man kana minkum, wale waliokuwa miongoni mwenu, yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanamuamini Allah na siku ya mwisho. Dhalikum, kufanya hivyo, kufanya vipi? Yani kuto kuwazuia wakati wenyewe sharidhiana, weshajuana makosa yao nini, wameamua kurudiana, basi dhalikum azka lakum, kuto kuwazuia nyinyi mawalii ndiyo kitakasifu chenu kitakachokutakaseni, wa athaharu, na pia ndiyo tohara yenu. Unajua kuzuia zuia, saa nyingine ukikumbana na mtu mshenzi mshenzi, basi unawezekana ikan sababu ya kutokusafika na wewe ukachafuka, atakutukana, atakutukana mtu kwambia mzee, vipi wamtaka mwenyewe nini huyu, au sio? Manake umekuwa ndo hutaki, kama kwamba labda nini, na pengine makosa yenyewe ni makosa ya kawaida tu. Sina maana kwamba watu watukane, lakini Allah kasema kutokuzuia, hii ndiyo azka lakum, ndiyo jambo ambalo litakusafisheni nyinyi, wa athaharu, na kukutoharisheni. Wallahu ya'lamu, Allah anajua, wa antum la ta'lamuna, hamna mnalolijua nyinyi. Kwa anaposema msiwazuie, Allah ashajua yeye kuna maslaha gani. We unaweza ukaona bwana wanarudi tena tu, ndio hiyo hiyo mabalaa tu bwana. We haujui, kwa kuwa ilipita ndoa na ikapita talaka. Hapa watu wanajifunza kupitia talaka. Imamu Fakhri Razi anasema saa nyingine, kwa nini Allah aseme hivi? Anasema Allah anasema hivi kwa sababu kawaida ya binadamu kuna wakati pale wanapokuwa pamoja, basi kila mmoja hujiona yuko sawa, hujiona kwamba yeye hahitaji mwenzake, yeye ndio muhitaji wa zaidi. Mwanamme aweza akamwambia mwanamke, bwana sikiliza, wapo naenda kuoa mimi, wapo tele wananitaka. Na mwanamke aweza akamwambia, sikiliza, ukiniacha leo naolewa mie. Pengine wako huko nje watu wanawadanganya, pengine mwanamme kuna wanawake wamdanganya huko wajifanya wamtaka, na pengine mwanamke kuna wanaume wajifanya wao wanamtaka. Lakini sasa inapopita talaka, kila mmoja anaanza kuona umuhimu wa mwenzake. Ni funzo, kwa kuwa sasa umeshajifunza kusha. Ndio maana Allah anasema usizuie wakati wenyewe shakubaliana kutaka kurudiana tena kwa lengo la kukaa bimaarufi, kwa wema. Wewe kama walii, uwe baba, uwe babu, uwe sijui kaka, uwe sijui ami, vyovyote uwavyo, hautakiwi kumzuia mtoto wako wa kike eti asiolewe tena upya au asirejewe na mume wake ambaye alimuacha wakati wenyewe. Idha kuna sharti idha taradhau bainahum, wakati wenyewe hawajaridhiana basi. Lakini madhali ushakubaliana, wewe usitie la kwako, wewe unatakiwa upeleke nguvu kabisa kwamba basi nendeni pamoja. Na kuna kheri kubwa, ndio maana Allah akasema nyie hamjui, Allah ajua. Wewe utaona bwana, tafuta pengine, sawa. Hapo pengine unafikiri utapata pengine kama pale.
Unaweza ukatafuta pengine, si tatizo, sawa. Wangapi wanatafuta pengine wakapata, lakini mwisho wake wakarudi kule kule. Ndio maana Mtume sallam akasema usimchukie mtu kwa tabia fulani aliyonayo. Uweza kuchukia tabia fulani, lakini ukapenda tabia fulani. Na huyo utakaye kwenda kumpata mwingine usimuone kwamba yeye atakuwa ni sahaba. Si sahaba bwana, wala si nabii huyo, naye ana mashaka kuliko hayo, ila yawezekana tu kule ukakuta mengine. Huyu pengine umemkataa kwa sababu pengine utasema pengine ana mdomo mdomo kwa mfano, si ndio? Wamkuta mwingine hata kimtu hana mdomo, lakini hana shida yoyote, mchoyo huyo. Mke mwenyewe pia hamshughulikii na hahitaji mtu yoyote nyumbani kwake. Sasa utaona bora yupi huyu? Pengine mdomo, lakini mashallah ni mtu ana huruma zake, tupo, anapenda familia yake, anapenda familia mkewe, anashughulikia kwa mujibu wa uwezo wake. Tatizo lake pengine mdomo, tena mdomo wenyewe pengine ni mdomo wa mara moja kulipuka, analipuka mara moja prr, lakini baadaye anaishi, pengine wala haeki kwamba tena baadaye nongwa mwezi watu hawasemi hapana, ni kwamba analolipata anatoa pale pale iliyemwishia yeye. Unakwenda kukumbana na mtu mchoyo, tupo pamoja eh? Lakini hana mdomo, abembeleza kweli kweli, lakini mchoyo ajabu, hata huyo mke mwenyewe pia mshughulikie, apate ile pesa ile ahesabia chooni, akiondoka mke wake amwachia buku, tena hiyo buku kwa shida, hiyo buku kwa shida na masimango juu. Ni mtihani shekhe. Na vile vile wewe utasema mimi nitatafuta mke mwingine, si ndio? Sawa, tafuta, lakini unaweza ukakumbana na mwanamke ukaanza kumkumbuka yule. Maana kuna wengine wana visa vile vile. Kuna kisa kimoja, samahani, lakini hii ni sadiki ukipenda, lakini kinaweza kukaa hapa kuendesha hii darasa kidogo. Inasemekana kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake maarufu anamuita Bitsefu. Basi huyu mama yeye ilikuwa tabia yake mbovu, alikuwa mroho. Mnaisema mchoyo eh? Sie kwetu tutasema mroho, nyie kwenu mwaita mchoyo. Basi huyu mume alikuwa ni Mwarabu. Siku kanunua samaki vipande vizuri tu, anakwenda jioni kwake kutaka kula, analetewa chakula hamna kitu, mchuzi mtupu. Auliza Bitsefu, vipi samaki? Ambia mavurugike. Umefahamu mavurugike? Manake samaki kavurugika, kumbe jamaa kishakula. Siku hiyo kanunua pweza, anakuja kula anakuta hamna. Auliza Bitsefu, vipi pweza? Asema pweza mavurugike. Pweza pia kavurugika. Siku hiyo kanunua nyama pia mavurugike. Ilibidi amwambie samaki mavurugike, pweza mavurugike, hata nyama mavurugike. Yamo, sio kama ni story tu ya kawaida, yamo hayo. Mimi nilikwenda kipindi naishi Dar es Salaam kwa mfano, katika kupanga panga vyumba, kuna chumba nilipanga, niliingia, nilishangaa, nilikuta karatasi timetable ya chakula. Haki ya Mungu imepachikwa kabisa kwenye chumba ambacho nilikwenda kupanga. Nikasema duniani kuna mambo kweli kweli. Timetable bwana, kwamba siku gani unapika chakula fulani, tena na kiwango cha kupika. Siku imezidi kile kiwango, kuna maelezo hapa ilizidi kwa sababu kuna maelezo yatoke kwa sababu ilikuwaje wakazidisha siku hiyo. Haya yamo. Sasa wewe huyu tayari weshakaa, hata kama walikwazana washaachana, lakini tayari kila mmoja kashamfahamu mwenzake, kishamjua mwenzake kwamba huyu tatizo lake mwenzangu ni hili, na huyu ashajua huyu tatizo lake ni hili. Hawa tayari washajuana, wana uwezekano wa kuishi kuliko huyo mwingine ambaye hujamjua ni nani ambaye atakuja. Ndio maana Allah akasema msiwazuie, nyinyi hamjui.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Anasema wa idha talaqtum nisaakum, mtapowaacha wake zenu, aqalla min thalathi talaqati, akawaacha chini ya talaka tatu, maanake ni talaka rajia hiyo. Wantahat iddatuhunna, zikaisha eda yao ikaisha. Fala tamnauhunna, msiwazuie wanawake hao, ayuhal awliya, nyie mawali. Hina idhin, wakati huo msiwazuie, minal audati ila azwajihinna, kurejea kwa waume zao, baada biaqdin wa nikahi, kurejea kwa kifungo kipya na kwa ndoa mpya, maana eda ndio ishaisha. Msiwazuie. Wewe unajifanya ukasirika, bwana sikubali bwana usiende tena. We nani? Msiwazuie. Biaqdin, kwa kifungo kipya, wa nikahin jadidi, na kwa ndoa mpya, msiwazuie. Idha raghabna fi dhalika, pale watakapokuwa wamependa wenyewe kufanya hivyo. Wataradhaina, na wakaridhiana, ma azwajihinna, pamoja na wake zao, alaihi, juu ya hilo jambo la kurejeana. Dhalika alhukmu almutadhamminu, hii hukumu iliyokusanya nahyu, katazo, an man'ihinna, ya kutokuwazuia, yudhakkaru bihi, wanakumbushwa kwa hukumu hiyo, man kana minkum yu'minu billahi, miongoni wale ambao miongoni mwenu wanamuamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Kwa maana wanakumwamini Allah hawatafanya hivyo. Dhalikum, kufanya hivyo, aktharu namau lilkhairi, kufanya hivyo kutakithirisha kukuza kheri, fikum, kwenu, wa ashaddu tuhuran, na ndiyo tohara iliyokuwa kubwa zaidi ya kukutoharisheni. Kutoharisha nini? Li'aradhikum, kutoharisha heshima zenu. Saa nyingine utavunjiwa heshima na mkweo kwa kukataa kataa, mimi sitaki tena bwana, waolewa weye. Atakuvunjia heshima mkwe wako bure tu kwa kuwa yeye ataka kurejea na pengine mwenzako keshakubali. Kwa litakupelekeeni kukutoharisheni na nini? Li'aradhikum, kutoharisha heshima zenu, wa a'malikum, lakini pia hata matendo yenu. Minal adnasi, yatasafika kutokana na uchafu. Kinyume na hivyo utaitwa yule mkorofi bwana. Wallahu ya'lamu, na Allah anajua haqaiqil umuri, Allah ndio mwenye kujua uhakika wa mambo, wa awakibaha, na mwisho wake nini. Wa antum la ta'lamuna dhalika, nyinyi hamlijui hilo. Wa idha talaqtum nisaakum, tapowaacha wake zenu, aqalla min thalathi talaqati, chini ya talaka tatu, wantahati iddatuhunna, ikaesha eda yao, fala tamnauhunna, musiwazuie hao wanawake, ayuhal awliya, enyi mawalii, hina idhin, wakati huo musiwazuie, minal auda, kutokurejea. Yule sahaba yeye iliposhuka aya hii baada ya kukataa na kusema vibaya, basi anasema falamma samiaha, aliposikia Maqal, ye kala, alisema samaan li rabbi, basi nimemsikia Mola wangu, wa taa, na nikubali kutii. Thumma daahu, akapata kazi ya kwenda kumfuata shemeji yake, akamuita, bwana njoo, wewe si uliniita mshenzi mie, wewe njoo bwana. Ehe, inakuwaje? Alipofika faqala, akamwambia uzawijuka, pia bwana inakuozesha sasa tena, la hakuna posa tena eh? Uzawijuka wa akramuka, na kuozesha na kukirimu bwana. Hiyo hadithi inapatikana katika Raul Bukhari, kwa sababu Bukhari ipo. Yeye alipoona aya imekuja, alikubali, akaenda kumtafuta, akamwita, akamwambia bwana njoo uchukue bwana ndugu yangu na kuozesha bwana, baada ya kukataa. Kwa hiyo anasema msiwazuie nyie mawalii, hina idhin, wakati wa minal auda, kurudi, ila azwajihinna, kwa waume, kwa wake zao, kwa wake zao, kwa waume zao, biakdin, kwa kifungo kipya, wa nikahin jadidi, na kwa ndoa mpya, msiwazuie.
Idha raghibna fi dhalika, pale watakapopenda wenye wao kufanya hivyo, wataradhaina, na wakaridhiana, ma azwajihinna, pamoja na waume zao, alaihi, juu ya jambo hilo. Dhalika, kufanya hivyo, au dhalika alhukmu, hukumu hiyo ya kutokuwazuia, almutadhammanu, iliyokusanya nahyu, katazo, an man'ihinna, ya kuwazuia wao, yudhakiru bihi, wanakumbushwa kwa hukumu hiyo, man kana minkum, yule aliyekuwa miongoni mwenu, yu'minu billahi, anamuamini Allah, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho. Dhalikum, kufanya hivyo, aktharu namaun lilkhairi, kutakithirisha kukua kheri, fikum, kwenu, wa ashaddu tuhuran, na ndiyo tohara iliyokuwa kubwa zaidi, liaradhikum, itakayotoharisha heshima zenu, wa amalikum, na matendo yenu, min aladnasi, kutokana na uchafu. Wallahu ya'lamu, Allah ndiye ajuaye, wa antum la ta'lamuna. Wallahu ya'lamu haqa'iqa al-umur, Allah ndiyo anayejua uhakika wa mambo, wa awaqibaha, na mwisho wake nini, Allah ajua. Wa antum la ta'lamuna dhalika, nyinyi hamlijui hilo. Baada ya Allah kutaja masala ya talaka, sasa anafuatisha kutaja jambo jingine ambalo sasa linafata baada ya talaka, kwamba watalaka walioachana, yawezekana wameachana lakini wakawa washapata watoto. Tuko pamoja eh? Sawa, talaka weshaachana, tulipita huko nyuma, mtu talaka tatu keshaacha inakuwaje, na talaka sasa hivi hazijaisha inakuwaje? Lakini baada ya kuachana, pengine walioachana wana watoto. Sasa Allah anakuja kutaja, anasema walwalidatu, na wale wazazi, yani wanawake ambao wamezaa na waume zao na wakati wameshaachika, basi yurdhi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao haulaini, miaka miwili, tena kamilaini, iliyotimia. Ndio muda wa kunyonya mtoto, miaka miwili, haulaini kamilaini, miaka miwili itimilivu kabisa. Huo ndio ukamilifu wa kunyonya. Lakini hii kutimiza miaka miwili kamili, liman arada, kwa yule anayetaka, an yutimma radhaa, anayetaka kukamilisha kunyonyesha ni miaka miwili, si zaidi. Anayetaka, imekuja liman kwa anayetaka, kuonyesha kwamba si lazima hiyo ile amri si lazima. Tupo kwa maana kwa atakaye kutimiza basi miaka miwili, asiyetaka kutimiza si dhambi, tutaona huko mbele. Ayotima radhaa, kwa yule anayetaka kukamilisha kunyonyesha basi ni miaka miwili. Sasa wa ala almauludi lahu, na ni wajibu kwa yule almauludi lahu, aliyezaliwa kwa ajili yake. Nani huyo? Almauludi lahu, yule ambaye pamezaliwa kwa ajili yake. Nani? Mume. Tupo? Kwa ni wajibu kwa huyu almauludu lahu, ambaye amezaliwa mtoto kwa ajili yake, ni wajibu wake nini? Rizquhunna, vyakula vyao. Nani? Yule mama, hata kama ushamuacha, tupo eh? Lakini si ana mtoto wako anyonyesha, basi ni wajibu wako wewe mume ambaye ulimwacha huyu, ana watoto wako, ni wajibu wako kuwapelekea rizquhunna, vyakula vyao watoto na huyo mnyonyeshaji mwenyewe. Ndio bimaarufu hiyo, lakini haipatikani hii. Ndio kwamba ukiamua kuachia shekhe ngazi bil maarufi, maarufi yenyewe ni hivi kwamba ujue kwamba sawa kaondoka, lakini kuna haki zake lazima zipatikane. Kuna watoto pengine kawachukua yeye na kiilivyo kwamba akae nao yeye kisheria pengine, maana mtoto sheria inaangalia maslahi ya mtoto zaidi. Tupo eh? Ikiwa maslahi ya mtoto ni kukaa na mama yake, itabidi lazima akae na mama yake. Ikiwa maslahi ya mtoto ni kukaa na baba yake, basi itabidi akae na nani? Na baba yake. Kinachoangaliwa ni maslahi ya yule mtoto, haiko vile tunafikiria sisi.
Si tunafikiria kwamba mtoto bwana akiwa mchanga akae na mama yake tu. Ni kweli yeye ana haki hiyo, lakini kama kutakuwa kuna usalama wa yule nani? Mtoto. Ikiwa usalama kule haupo, usalama uko kwa baba, mama atanyang'anywa mtoto, atalelewa na baba. Nafahamika? Kwa mfano, mama yenyewe chizi, tuko pamoja eh? Au si chizi lakini nusu ya chizi, si mnafahamu nusu ya chizi? Lapita la puyanga puyanga tu huko, lapita likijiuza huko kwa mfano, au sio? Tena anawatupa tu watoto, anakwenda kujiuza, watoto hawana, hawatupa tu. Hapa kuna usalama kulelewa na mama? Mtoto atakuwa hayuko salama. Kwa hiyo sheria itaangalia mtoto usalama wake utakuwa wapi. Lakini kama itakuwa mama yuko vizuri, basi mtoto kuanzia udogo wake mpaka kufikia miaka 7 ni haki ya mama, Tuko pamoja eh? Yeye ndio atakiwa alee yeye, wewe bado una huduma. Kule kumuacha si kwamba ndio umemuacha na vile majukumu yako ukambebesha yeye. Leo mengi yafanyika hayo. Ile kuachana kwa wema hakuna. Kuachana kwa wema maana yake ujue kwamba wa ala almauludu lahu, ni wajibu wa yule almauludu la ambaye kazaliwa au pamezaliwa kwa ajili yake yeye. Yani mwanamke kakuzalia mtoto, wewe ndio umezaliwa mtoto, we ni wajibu wako rizquhunna wa kiswatuhunna, riziki zao manake vyakula vyao, vivazi na makazi pia, yani usalama wote wa wale watoto pamoja na yule anayekulelea watoto wako, usalama wao kuanzia chakula, nguo, sijui makazi, ni wajibu wako, lakini bil maarufi, kwa wema pia. Kwa wema kivipi? Maana yake kwa mujibu wa uwezo wako. Tuko pamoja? Kwa mujibu wa uwezo wako ndio maana kwa wema. Wewe ufanye umpe yule kwa wema, lakini na yeye anatakiwa ajue kwamba kweli nalea watoto wa fulani na haki zangu nipewe, lakini kwa wema. Na yeye maanake kwa mujibu wa uwezo wa yule baba, sio na yeye adai mchele wa basmati kila siku upeleke basmati, si ndio eh? Kumbe wewe uwezo wako mpembe. Na leo katika ndoa hizi zinazoachika asilimia kubwa kunakuwa kuna lawama nyingi sana kuhusu huduma. Saa nyingine inakuwa wanaume kwa asilimia kubwa wasababisha, lakini saa nyingine wanawake kwa asilimia kama 49 hivi wanasababisha wao. Tunafahamiana? Kwa sababu mwanamke kisheria anapokuwa na mtoto ameachika, sheria inampa madhali yeye si mwenda azimu, tuko pamoja eh? Na watoto bado hawajajiweza, bado wanahitaji kukogeshwa, wanahitaji kulishwa, tuko pamoja, wanahitaji sijui kufuliwa. Pale huduma lazima walelewe na mama. Ndio maana sheria ikasema huku udogoni lazima alee yeye, lakini majukumu ya gharama yote ni kwako baba. Tuko pamoja eh? Ikifika miaka 7 tena itatakiwa hiari, mtoto atachagua wapi anataka aende, kwa sababu tayari hajiwezi, halishwi tena huyu. Nikisema halishwi nifahamike, sikusudi halishwi tena, maana yake aweza kuja kujichumia mwenyewe, sikusudi, haikusudi hiyo. Yaani halishwi tena kwamba akamatwe alishwe mdomoni, mwenyewe ukimpa anakula tupo eh? Ye mwenyewe hata ukimpa nguo zake aweza kufuafua mwenyewe, ye mwenyewe aweza kwenda kukoga, hahitaji kukogeshwa tena. Ni kitu cha kumwambia kakoge, akoga. Lakini pale nyuma pale kila kitu wafikiriwe, alafu unakwenda kufanya we baba wajifanya mbabe, wasema mie huyu huondoki naye. Hakuna maslahi ya watoto hapo itakuwa. Kwa hiyo bil maarufi, kwa wema, kila mmoja atakiwa amjue mwenzake yuko na hali gani. Wewe umjue akuleleaye watoto ana hali gani, na yeye akujue wewe una hali gani. Na haki ile ya kulea yeye ni muda ambao hajaolewa. Akipata mume tu, sheria inamnyang'anya mamlaka ya kuwa na nani, na wale watoto. Nafahamika sijui? Hapa sasa ulezi unakuja kwa nani? Kwa baba.
Akipata mume, haki ya kuwa yeye alee sasa watoto haipo tena, labda kwa makubaliano. Tena makubaliano hayo pamoja na yule mume aliyemuoa. Sasa hapa mara nyingi inakuwa hapafahamiki na huleta vurugu. Uko mahakamani ukenda, bila shaka kesi ziko nyingi sana na sijui zaamuliwa vipi, Allahu a'lam. Unamkuta mwanamke pengine inawezekana sawa kaachiwa watoto na pengine mume apeleka huduma kwa mujibu wa uwezo wake bimaarufi, huo huo ki shida shida, kwa sababu panga pangua, hali itabadilika tu atakapokuwa kaacha huyu. Bila shaka pengine na yeye hatoweza kukaa mjane huyu, si ndio? Atatafuta mke mwingine bila shaka, naye afanyeje? Aoe. Kwa ina maana atakuwa majukumu yamefanyaje? Kama alikuwa na mke mmoja ni sawa sawa kusema sasa ana wawili huyo. Nafahamika? Kwa hiyo ina maana kama kipato chake hakijaongezeka, kile kipato kilichokuwa kikipatikana sasa kinakwenda sehemu mbili. Manake zile huduma ambazo pengine alikuwa yule mama akizipata zitapungua sasa. Sio kama nafahamika? Sasa yafika pahala pengine mwanamke apata mume mwingine, huyu anakwenda kumwambia watoto wangu nakuja kuchukua, akataa. Sema huchukui, mimi ndo nilopata uchungu na si tatizo, tukubaliane tuna mume wako, si ndio? Lakini sasa wakishakukaa nao wale watoto, huwa mara nyingi sana yule mwanamke huamua kumbana huyu mtalaka wake kwa kumpa relax huyu anempa usingizi. Sasa nifahamuni vizuri, atataka kumbana huyu, atataka alete pengine 20,000 kwa siku, lakini kwa sababu ana watoto pengine watoto wenyewe wawili au watatu, lakini mume wake aliye naye pengine amwachia buku tu. Huyu hamsemi huyu, tutafahamiana eh? Atasemwa yule mkorofi sana bwana, watoto kumbe we wataka mimi nishughulikie watoto wako nilishe na mumeo, ndo maana yake. Sio kama nifahamu vizuri. Ndio mara nyingi kuna kuwa na hilo vurugu. Ye atakuwa na kumkamua huyu tu, bwana haleti huduma, hazitoshelezi. Huyo wako akupa huduma za kukutosheleza. Ukifuatilia kaacha nyingi buku mbili. Buku mbili yeye mwenyewe na mke wake zatosheleza. Kumbe yeye kwa 50% aponea kwenye hichi kiletwacho cha watoto. Si inafahamika eh? Lakini mwanamke atakumsukumia madongo huyu kwa sababu ndo weshaachana, yule kwa sababu ampa usingizi. Ndio mara nyingi kunakuwa na hayo mavurugu. Na huyu na yeye anaona shida hata kama anazo, asema kwa nini nitoe 20 wakati wewe una mtu, mie wewe huna jukumu tena la kwangu, pengine watoto wangu mie washaacha kunyonya. Tuko pamoja? Sasa wewe wataka mimi nikupe wewe kula ya siku zote niitoe mie nyumbani, wakati wewe una mume. Sasa huyu mume majukumu yake ni yepi na yeye? Sio kama nafahamika. Hili huwa haliangaliwi. Na kuna mwingine jeuri hufanyika. Huyu tulomzungumza ni kwamba yeye kamuachia watoto nani? Mwanamke, na mwanamke kabeba. Kuna wengine wanawake wengine, yeye mimi nawaita hawana akili hawa. Wapi hawa? Yeye aachwa, asema sikiliza, na mtoto wako huyu hapa anyonya, pengine kutana na mwezi mmoja, si umeniacha na mtoto wako huyo utajua hapa kumpeleka, mimi sikuja na mtoto hapa. Yaani aondoka amuachia mtoto nani? Mume. Sema sikuja na mtoto. Kwani wewe ulipokuja na huyo ulimkuta na mtoto? Mwanifahamu? Wewe unasema sikuja na mtoto mimi, wewe ulipokuja ulinikuta na mtoto? Kwa ngoma draw, kumbe wewe hujaja na mtoto na mimi ulikuja nikuta niko peke yangu. Mtoto kapatikana, tumechangia. Kwa ina maana pale pale ngoma draw, wewe unalea, mimi naleta huduma. Hakuna mtu kamkuta mwenzake na mtoto, hayupo huyo. Yaani amua mtu amwache mtoto wake aliyemchukulia mimba miezi 9 na kwa shida, Amuacha mwanamme, mwanamme anakwenda pilika zake, muda gani walea? Na kuna wanaume wengine wapumbavu na waita nao, samahani. Amuacha mke ana vitoto vidogo, yeye ndio enda yeye, bwana sitaki wanangu. Wawapeleka wapi wewe mwanamme watoto hawa? Watafuta kwenda kuwaulisha bure, kwenda kupewa sumu ya panya bure na mkeo mwingine. Yaani mama mwenyewe hajakataa kukaa na watoto wake, wewe mume sasa watoto wangu sitaki, maana wataka kukomoana. Twende mbele, Allah asemaje? Kwa nasema walwalidatu, wazazi wa kike, yurdhiina auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Lakini liman arada, kwa yule anayetaka, anyutima radhaa, kutimiza unyonyeshaji ni miaka miwili. Wa ala almauludi lahu, na ni wajibu wa yule ambaye pamezaliwa mtoto kwa sababu yake yeye, yani mume, wewe unawajibikiwa rizquhunna, vyakula vyao hawa mwanamke huyu uliomuacha ambaye anakulelea mwanao anakunyonyeshea pamoja na watoto wako, wakiswatuhunna, na kivazi chao, lakini bilmarufi. La tukallafu nafsun, Allah amefasiri bilmarufi ni vipi? Bilmarufi manake la tukallafu nafsu, isilazimishwe nafsi illa usaaha, ndio maarufu yenyewe, ila kwa uweza wake. Huyu pengine mwezi mzima kazini kwake apokea 300,000, tuko pamoja? Na yeye tayari ana na nyumba nyingine. Wewe unakuja kutaka wewe upewe 300,000 nzima upewe wewe, sio kama nifahamu kweli bil maarufi hii. Ndio leo sema vijana, yeye akale wapi huyu? Jawabu itakuwa madema, au sio? Madema hakuliwi bwana. Kwa ina maana huyu bil maarufi ni kwamba amepata 300,000 kwa mwezi, itabidi ajibane aigawe hii tatu kwa huduma alizonazo, majukumu yake. Ndio bil maarufi. We utasema maisha magumu bwana, 10,000 hainitoshi. Hiyo 10 ndio apokea yeye mwezi siku nzima apata 10. Maana kama apokea 300,000 ni sawa sawa na kusema kila siku apata 10,000 huyu. Sasa wataka yote upewe wewe, hiyo sio bil maarufi. Bil ma'ruf na kile ni kugawiwa kwa mujibu kile anachokipato chake, akigawe kwa mujibu wa, huku pia ana majukumu nako. Pengine huku ana mke mwingine na huku ana watoto wengine, pengine hana watoto, ana wazee. Hana wazee, hana yeye mwenyewe pia hahitaji kula na yeye, alea wapi na yeye? La tukallafu nafsun illa usaha, ndio bi maarufu yenyewe. Isilazimishwe nafsi ila kwa usaa wake. La tudharra walidatun, asilete madhara mwanamke mzazi, biwaladiha, asimfanyie madhara mumewe kwa sababu ya mwanawe. La tudharra walidatu, asidhuru mzazi wa kike kumdhuru yule mumewe aliyekuwa, biwaladiha, kwa sababu nini? Ya mwanawe. Yapatikana madhara eh? Unaweza ukapigiwa simu pararararara, si ushaacha wewe mtoto waumwa, nishampeleka hospitali mie juzi kule, nishakwenda naye sijui globally sijui na wapi, nimetumia 50,000. Kumbe wallahi haja, pengine kapata mafua, kanunua panadoli, sijui kanunua zile nini zile dawa za mafua, tupo 1,000. Anakwambia nishatumia, nimekopa tena nadaiwa kwenye kikoba, laki nzima nimetumia. Kumbe ni njia ya kutafutia pesa. Hapa baba mzazi adhuriwa na aliyekuwa mkewe kwa sababu ya mwanawe. Hili halitakiwi. Tupo. Unaweza ukaletewa gharama hazipo kabisa. Mimi nishamshuhudia mmoja kusikio, niko naye kabisa, niko niweka sema bwana ngojea, ana mtalaka wake. Sema hapa nahitaji pesa, ngoja nimpigie baba fulani. Nipo kabisa, mpigia fulani, nakwambia shuleni kwake adaiwa shilingi 30,000, sijui na huku sijui madrasa sijui shilingi 40,000, sijui na dawa juzi kaumwa nime watamtumia haraka sana hizo pesa zako, nadaiwa mie. Watu watafuta nini? Na wele wako usitume, hashughulikii nani? Mpaka watu wenyewe watajengwa hisia mbovu kwa baba yao. Mna baba nyie kama wake yeye kesha si afadhali mie wangu aliokufa.
Hakutakiwi hayo madhara. Wanawake wasiwadhuru watalaka wao kwa sababu ya watoto wao. Tuko pamoja eh? Wala mauludu lahu, wala yule ambaye pamezaliwa kwa ajili yake, yani mume pia na yeye biwaladi, hatakiwi kumdhuru yule mtalaka wake kwa sababu ya mwanawe. Kwa hiyo tusiletiane shida. Na we mwanamme wamdhuru mwanamke kwa sababu ya mtoto kivipi? Umemwacha na watoto, humpitii, humpi hata chumvi, na we sasa unamdhuru mzazi wa kike kwa sababu ya mwanao. Haya hayatakiwi kufanyika. Tena mwingine anamwambia sasa, akiambiwa bwana mtoto aumwa aumwa kweli, ambia we kopa tu, mimi najalipa hiyo. Tupo eh? Akopa hapiti kabisa, hata kuna kulipa. Haya ni madhara ambayo wanaume wayafanya kuwadhuru watalaka wao kwa sababu ya watoto wao. Allah kakataza lisifanyike. Itakuwa sio bil maarufi hiyo. Hiyo sio bil maarufi kabisa. La tudhara walidatun biwaladiha, asilete madhara mzazi wa kike kumdhuru mumewe biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe. Wala mauludu lahu, wala yule ambaye pamezaliwa mtoto kwa sababu yake yeye, naye asilete madhara kumdhuru mtalaka wake mwanamke biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. Na leo wanaume wengi wanawadhuru wanawake kwa asilimia kubwa, ni kusema kuliko wanawake kuwadhuru nani? Wanaume kwenye hili. Yaani asilimia kubwa walioacha wake zao na watoto, basi watoto wametelekezwa kwa mama. Kwa hiyo mama mwenyewe ndio anafaiti kwa watoto, sijui hichi, sijui fee ya chuoni, sijui fee ya wapi, sijui kitu gani, mavazi, chakula, nini. Haupeleki baba mtu. Hapa unamdhuru mwanamke kwa sababu ya mwanao. Hili ni dhambi. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa usifanye hivyo, unatakiwa upeleke huduma kwa mujibu wa uwezo wako, bil ma'ruf, la tukallafu nafsu. Na yeye mwenyewe kama atakuwa ni muungwana, wallahi ataridhika kwa kile kidogo upeleke, kwa sababu bila shaka kwa mshakaa muda mrefu akujua kipato chako kikoje. Ibakie labda mtu awe mkorofi tu, lakini kwa kuwa weshakaa, si wameachana, maanake walikaa hawa. Kwa kuwa walikaa, bila shaka kila mmoja amjua mwenzake. Lakini kuna wanaume hawajulikani umuasiri tu, wanakaa wanawake zao miaka waliokaa, lakini hawajui kipato cha nani, cha mumewe. Yesu te mume hapati kabisa, asubiria mkewe achukue. Kipika maandazi yeye ndo anachukua hiyo. Kama ndo afanya kazi akijua, si leo ushapokea bwana, sasa kama nikipokea aweza kuhusu na nini? Yeye si jukumu lake, akifanya akusaidia wewe. Kwa hiyo watu wametelekezewa, asilimia kubwa kina mama wametelekezewa watoto. Kwa hiyo ina maana haya madhara wanaume sisi kwa asilimia kubwa ndiyo tunafanya madhara haya, kuwadhuru wanawake kwa sababu ya watoto wetu. Lakini tunapokwenda ni padogo tu, haya yote yanaandikwa, tutakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala alwarithi mithlu dhalik, na vile vile ni wajibu kwa warithi. Warithi gani? Warithi wa yule baba. Ikiwa baba amefariki, baba mtoto, basi vile vile hawa warithi wanaokuja kurithi majukumu ya baba, maana yake ni maami, si ndio? Kama pengine kuna babu, si ndio? Tunafahamiana? Basi na wao wajibu wao ni ule ule, majukumu aliyokuwa nayo kaka yao, si ndio? Madhali watoto wale bado hawajajiweza, basi majukumu yale na vile vile hawatakiwi kumdhuru yule mama kwa sababu ya nani? Ya watoto wao. Kama ambavyo vile vile na yule mama asiwadhuru hawa warithi waliokuja kurithi majukumu ya mume. Kama anafahamika? Yaani mtu kafariki ana watoto, pengine watoto wadogo. Hawa watoto kawaida washughulikiwa na nani? Kama yuko babu yao, si babu yao ndo jukumu.
Pengine babu yupo lakini hajiwezi tena. Wapo nani? Si wapo maami, mababa wadogo na baba, si ndio wanabeba jukumu? Maana pengine kaka zao ni bado wote hawaja watu wazima bado. Hawa ndio wanatakiwa yale majukumu yanahama kwa yule mume ambaye amefariki, wabebe wao huduma zile za kiswa na nafaka zote wanabeba hawa, nao watakiwi kumdhuru yule mwanamke kwa sababu ya watoto wake. Tunaelewana? Na vile vile kama mama pengine kafariki, ni warithi vile vile. Mama kafariki, kuna mama mdogo, si ndio? Kwa sababu Mtume anasema alkhala bimanzilati lummi, mama mdogo ana daraja ya mama mzazi, eh? Sasa hili hatulijui sisi, ndio maana pia tupata shida kwamba mtoto mama yake kafariki, si ndio? Kiilivyo Mtume kampa daraja mama mdogo, anasema ana manzila ya daraja ya nani? Ya mama mzazi. Kwa maana yale majukumu yaliyokuwa akibeba mama mzazi sasa yatakiwa yabebwe na nani? Mama mdogo. Ikiwa mtoto alikuwa alelewa na mama, mama kafariki, mama mdogo yupo, maana yake sasa wale watoto alee nani? Mama mdogo. We pale pale upeleke nini? Huduma. Sasa kama wale warithi wamemrithi mama mzazi, wao ndio wale vile vile hawatakiwi nao kumdhuru huyu baba kwa sababu ya nani? Mwanae. Ikawa naye mama mdogo anataka pesa, tuambia ah, shemegi, si ndio? Unajua tena huyu mtoto toka jana hajalala huyu. Mimi usiku jana nimekwenda hospitali, nimeshatumia shilingi 40,000. Kumbe kweli alipata mafua, akamnunulia dawa ya buku za mafua, afadhali. Tena ukitoka ukienda pale unamkuta mtu acheza, sasa afadhali umemkuta sasa hivi kashapona. Jana huyo alikuwa anakuambia papatika. Lakini habari ulizopewa ili zitoke 40, unaambiwa utaona, utapewa habari kama kwamba atoka roho. Ukifika kule mkuta mtoto acheza, vipi? Anasema ah, hey, ungemuona huyo. Huyo ndo kapona sasa hivi huyo. Nilitumia madawa mengi. Warithi pia wasifanye madhara kudhuru wengine. Tuko pamoja eh? Na yengekuwa yafanyika haya pia ule udhalilishaji wa watoto ungepungua jamani. Ingekuwa kweli kwamba mama mdogo abeba daraja ya mama nani? Mama mzazi, udhalilishaji wa watoto ungekuwepo jamani. Ule unaodhalilishwa kwamba wewe unaona mtoto mchukue umpeleke kwa mkeo wako, maana yake alele na mama kambo, si ndio? Mama wa kambo ana uchungu na nini na huyu? Kwanza mtoto mwenyewe keshaambiwa toka huku, mama wa kambo si mama, keshajengwa na hilo. Kwa hiyo akija pale tayari yeye mwenyewe anakuja na nyari zake, kila analoambiwa kosha vyombo ajua ah, si mamangu mama wa kambo. Tuko pamoja eh? Na mama wa kambo akiwa si ajua mimi sijamzaa si mwanangu, atapiga makonzi tu. Lakini mama mdogo bila shaka atakuwa na uchungu wa mtoto wa nani? Wa ndugu yake. Na huyu mtoto mwenye ajua huyu ni mama yangu mdogo, atamheshimu, atamlea huyu kama anavyowalea wanawe. Au uongo jamani? Kweli ni sasa nakwenda kumpa mke wako, yani mama wa kambo kweli? Lakini inabidi tunabeba, kwa sababu mama wadogo nao pia hayo hawabebi majukumu hayo. Lakini pia tusiwalaumu, hawabebi kwa sababu waogopa. Huyo mama mwenyewe akiwepo atupiwa majukumu. Tena mama mdogo akatafuta majukumu ya nini? Engelelewa vizuri kwa mamake, yeye mwenyewe ingekaa kwa kujisikia niko kwa mama. Yengeondoka yale machungu ya kwamba nalelewa na makambo na kuninyanyasa sijui na hivi na hivi na hivi na hivi. Sote tumezaliwa, tunao mama zetu jamani, wadogo na wakubwa. Unapokwenda kwa mama yako, wewe awe kwa mama mkubwa, mama mdogo, huwa unajisikia mgeni au unajiachia kama vile uko kwa mama yako tu? Si unajiachia tu. Je, ukienda kwa mama yako wa kambo wajiachia? Unakuwa na udhu, alafu ukifika atizama haujanitoka udhu. Eh? Naam, wa ala alwarithi mithlu dhalika, eh? Fa in arada fisala, sasa wakiamua kumwachisha maziwa mtoto wao kabla miaka miwili haijafika, wameachana jamani, eh? Fa in arada fisala, wakiamua kumwachisha maziwa kabla hajafikia kuachishwa miaka miwili, Antaradhim minhuma, lakini wakamwachisha wakiwa wenyewe wameridhiana, baba mtoto na mama mtoto wameridhiana kumwachisha maziwa. Watashauri, na kushauriana, je, twamwachisha twamwendeleza? Ah, tumuachishe. Je, tukishamwachisha twafanyaje? Wanashauriana tutamkodia maziwa pale kwa mfano, eh? Au tutamnunulia sijui kitu gani. Watashauri, basi fala junaha alaihima, hakuna dhambi kufanya hivyo, hakuna dhambi, eh? Ikiwa kutakuwa kuna nini, ikionekana kuna maslaha ya kumwachisha, basi si lazima kufika miaka miwili. Kwani inawezekana kukatokea maslaha ya kumwachisha kabla muda? Na kwani tunasema kwamba wakiridhiana wataka wamwachishe mtoto mke na mume kabla muda haujakimia miaka miwili, ikiwa mathalan kwamba kunaonekana kwamba kukatishwa maziwa kuna maslaha kwao kukatishwa kuliko kuendelea kunyonya, basi washauriane, waridhiane. Ndio nimeuliza, kwani inawezekana mtoto akaachishwa maziwa ikawa kuna maslaha kabla muda haujafika na kutokea, eh? Kwa mfano sura yake na sasa kwa ujauzito, eh? Sawa sawa, kabeba ujauzito pengine, eh? Au sio? Lakini wengine wanabeba na wananyonyesha, kwa sababu inategemea damu vo. Kuna mwingine akibeba ujauzito akiwa anyonyesha, wanasema mtoto kapigwa gari. Akinyonya ile maziwa huyu anaharisha bwana, kama alikuwa ana kilo 50 mtoto atakuja bakia nusu kilo kwa kutapikiana, kwa sababu kanywa maziwa mabovu. Lakini wapo wengine wako kina mama wanabeba ujauzito na wananyonyesha watoto na wala watoto hawadhuriki, wapo. Sasa tuchukulie mfano kama alivyosema shekhe kwamba sura yake kwamba pengine mtu kabeba ujauzito, tupo pamoja, eh? Huyu mtoto hajamaliza kunyonya, na ikawa huyu ni katika wale ambao yeye akinyonyesha mtoto atafanyaje? Anadhurika. Hapa maslaha ni kukatishwa, si kuendeleza kunyonyeshwa ili mtoto adhurike. Tupo? Pengine hajabeba ujauzito, pengine mke kapata mume au vipi? Kapata nini? Na mume akamwambia na habari ya kupakwa kwa maziwa sitaki. Mbona mnacheka? Hataki habari hiyo. Kesha oa. Kwani hana haki ya kusema sitaki? Eh? Na ikaonekana mwanamke ndoa yake haitaka bado, si ndio? Kwa hiyo mtoto atapelekea kunyonyeshwa ikatika nini? Maslaha ni kuachishwa. Kwa hiyo watashauriana nini wafanye, ili mradi ndoa iendelee, lakini sio utaona raha bora ikatike wewe au vipi? Masia kwako katike apate rudi kwako, au sio? Ziko sura nyingi tu jamani, eh? Ala kulli hali wakishashauriana basi fala junaha alaihima, lakini kwa mashauriano. Wa in aradtum an tastardhi'u, na mkitaka kunyonyeshewa na wanawake wengine wasiokuwa mama zao, auladaku, watoto wenu, fala junaha alaikum, pia hakuna ubaya. Tupo, unaweza kutafuta mtu mwingine ukamkodi amnyonyeshe mwanao, fala junaha alaikum, kwa sharti tu, idha sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, hakuna dhambi pale ambapo idha sallamtum, mtakaposalimisha, kwa maana mtapotoa ma kile ambacho ataitum, mulichoahidiana nao, bil ma'rufi, kwa wema. Mmeahidiana na mlezi kwamba mwanangu utamlea mwezi kiasi kadhaa, tuko pamoja, eh? Ikiwa sasa unatoa kwa wema kabisa, si hakuna dhambi. Kama hutoi haitakiwi, dhambi utapata. Kwa nini upate dhambi? Kwa sababu kikawaida katika urfu iko hivi, wanasema al-urfu muhakkama, eh? Urfu iko hivi kwamba mwanamke twaita dada wa kazi, au sio?
Kwa mfano dada wa kazi ambao wampa mtoto wako kulea, ikiwa wamlipa vizuri mlivyokubaliana, atamtunza mwanao. Uongo kweli? Lakini wamsumbua, atamtunza kweli? We akilia huko umeondoka, atapiga na chini, tanyukua. Wengine walipwa na wanapiga na chini. Ndio maana Allah akaeka sharti kwamba si dhambi kuwanyonyesheeni wengine, lakini idha sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, pale ambapo nyinyi mtakuwa mnalipa kile ambacho mliahidiana nao kwa wema. Maana inawezekana ukalipa lakini si kwa wema. Kulipa si kwa wema kivipi? Pengine mmeahidiana mwezi laki kwa mfano, Inshallah. Walipa laki, lakini laki yenyewe baada ya kuwa mmeahidiana mwisho wa mwezi, wewe ikifika mwisho wa mwezi wampiga tarehe mpaka wafika mwezi mwingine ndio wajampa mwezi uliopita. Wakusanya miezi minne, wewe akija bana nipe, ambia bado subiri subiri. Hapa sio bil walipa lakini sio bil maarufu. Kwa hiyo ikiwa mnalipa kwa maarufi hakuna tatizo kumpa mtu mwingine kukunyonyesheni, ikiwa hizo sababu lakini zipo. Tufahamiane, kuwe na sababu za kwenda kumpeleka kwa mtu mwingine. Hakuna sababu mtoto atakiwa akae na mama yake, kwa sababu lile joto lake pia ni dawa. Wattaqullaha, muogopeni Allah. Shehe vipi? Kushadhibu? Muda ushaenda, tutaadhini saa ngapi sasa? Naona ushazidi kweli kweli. Haya, naona tutaadhini mwishoni kwa kuswali itakuwa vipi? Maana muda adhana ushapita naona. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na tambueni, anna Allaha bima ta'maluna basiru, kwamba mnayoyafanya Allah anayaona. Yepi hayo? Au ya kutelekeza watoto tupo, Kuwadhuru wanawake kwa sababu ya watoto, na wao kuwadhuru wanaume kwa sababu ya watoto na mengineyo, Allah anayaona. Akisema anayaona, maana yake hayatapita bure, yatalipwa hayo. Kwa hiyo kuwa bikea sana. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini, wazazi wa kike wawanyonyeshe watoto wao haulaini, miaka miwili kamilaini yaliyotimia. Lakini liman arada an yutima radhaa, kwa yule anayetaka kukamilisha unyonyeshaji. Wa ala almauludi lahu, ni wajibu wa yule aliyezaliwa mtoto, kwa maana mume, rizquhunna, anawajibikia hawa kuwapa vyakula vyao watoto na mama yao, Wa kiswatuhunna, na kivazi chao, lakini bilmaarufi, kwa wema. Sio kwamba shekhe uwezo unao we wapeleka saa, lakini wapeleka 200 200, au utakuwa sio bimaarufu. Uwezo unao shekhe, uwape basmati bwana, si unauza basmati bwana. La tukallafu nafsun, haitokalifishwa nafsi illa usaha, ila kwa uweza wake. Yani we hutodaiwa kitu usichokuwa una uwezo nacho. Lakini pia shekhe, una uwezo na usipeleke kauzu kila siku, ndio wema wenyewe huo. La tudhara walidatu, asidhuru mtoto mwanamke kumdhuru huyu mtalaka wake, biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe, wala mauludu lahu, wala huyu hapa amezaliwa kwa ajili yake ni mume, naye asimdhuru mwanamke biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. Kwa ile kumtelekezea watoto. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, na wajibu wa warithi mfano huo huo, waliorithi majukumu kwa mume hawasimdhuru yule mwanamke, waliorithi majukumu kwa mke wasimdhuru mume kwa sababu ya watoto wao. Leo sisi maami wanakwenda kuwatoa, kuwafukuza kabisa wanawake wenye majumba yao, kwamba mie ndo babake mdogo bwana, we hama nenda kwenu, si uliolewa na mume ashaondosha kufa, rudi kwenu. Ende wapi na ana watoto wake hapa kazaa nao? Hayo ni madhara mwafanyia. Wa in aradtum, ndio fa in arada fisala, ndio wakitaka kumwachisha mtoto maziwa kabla ya muda kufika, an taradhin minhuma, wakiwa wameridhiana wawili hao, watashauri na kushauriana, ili vipisha fala junaha alaihima, la kubalika leo waridhiane washauriane. Mbona mwantizama hivyo? Ni hivi, haya, umemwacha mke, tuko pamoja na watoto, kamaliza eda, si ndio? Watoto wanao, umekuja kuoa wewe kwa mfano, si ndio? Sasa mume anataka kuja kushauriana Ashauriana na nani? Na mwenzake kuhusu nini? Kuhusu watoto vipi? Manake huyu mtoto huyu siku hizi huyu haendi skuli vizuri, huyu mtoro huyu itabidi uende ukafuatilie kule, au sio? Halafu huyu siku hizi uji hataki, huyu kauchoka, sio na sasa uji mnunulie vipi shehe? Watashauri. Nakubalika? Sina maana ya kusema hivi kwamba pia ndio upate njia ya kwenda kuachisha ndoa za watu, eh? Inatakiwa ifanyike kwa utaratibu mzuri. Tuko pamoja, eh? Utaratibu mzuri ni upi? Tena akiwa yule anakubali, ni kwamba uende muda yupo, tupo, sio pembeni pembeni, muda yupo na kwenda kushauriana na mwenyewe yupo, si ndio? Mbona hamuitikii? Mwingine waitikia. Sio unasubiri wajua sasa hivi hayupo ndio unakwenda kushauriana naye. Sio hivyo. Wa in aratum an tastardhi'u, mkitaka kunyonyeshewa auladakum, watoto wenu na watu wengine, fala juna alaikum, hakuna dhambi, idha sallamtum, pale mtakapotoa ma kile ambacho ataitum, mlichoahidiana nacho, bil ma'rufi, kwa wema. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na mjue, anna Allaha, kwamba hakika Allah, bima ta'maluna basirun, kwa mnayoyafanya Allah anayaona. Inshallah muda umeenda, tuwekeni hapo. Inshallah darsa inayokuja tutakuja kuisoma sharhi yake, Allah akitupa uhai inshallah. Kuna swali?
Pale katika upande wa kuzuku pale na kuwalishwa na kuwavishwa,
Naam.
kumepita na makazi pia. Sasa makazi vipi?
Kimakazi pengine uwakodie watoto wako, au sio? Ikiwa mathalan walikuwa wanakupanga, au sio? Pengine ulikuwa unapanga nao kimakazi, manake wewe ndio walipie kodi watoto wako. La, pengine nyumba ni ya kwako, ndio manake makazi uhakikishe kwamba wana salama ya makazi yao. Tupo eh? Au pengine uliolewa weye, si tunafahamiana? Pengine uliolewa weye, manake mwanamke ndio ana nyumba yake, ndio itakuwa we makazi ndio yapo. Makazi ndio itakuwa vipi? Ndio yapo kwa mama yao, peleke huduma. Lemda wewe unataka uhakikishe usalama wa makazi yao, kwamba wana makazi salama. Ikiwa makazi ya kugharamika, wewe ndio mgharamikaji. La makazi yapo ya bure, basi ndio itakuwa ndio makazi ndio yapo. Ndio maana yake. Wallahu a'lam.
Kuna mfano mmoja watu nataka nitoe kidogo, alafu tupate ufafanuzi kwa huu wa kihalisia, maanake huku wanafanyisha
Naam.
mfano wameachana hawa wanandoa. Sasa ikapita kipindi kidogo, mama akamwambia mtalaka wake, bwana, tuishi wanao, uwezo wa kukaa na watoto kimaslahi zaidi hasa umekuwa mdogo sana, sitaweza kuwashughulikia kimaslahi ya watoto, sitakuwa nao maisha nao vizuri. Sasa yule mtalaka yeye mwanaume akataka kwenda kuwachukua watoto, lakini pingamizi ikaja kwa bibi yao watoto,
Naam.
tuseme labda kimaslahi ama penginepo chochote, lakini pingamizi ikaja kupitia kwa bibi zao kwamba hawataweza kuondoka hapa mfano wake.
Naam.
Hapa napo tunapochukulia hukumu gani au tunachukulia hatua gani?
Hukumu twarudia pale pale kwamba kinachozingatiwa ni maslahi ya nani? Ya watoto. Sasa ikiwa kwamba yule bibi kazuia kwamba watoto hawaondoki na ikaonekana kwamba kweli kuondoka kwa wale watoto ndiyo itakuwa hakuna maslahi, maslahi ni kuto Kuondoka. Bibi atakuwa yuko correct na atakubaliwa. Lakini ikiwa kwamba haondoki kwa sababu ya watu wana maslahi kwamba wapate kudaidai maslahi ya kwao wao, si ya mtoto, hiyo haikubaliki kisheria. Na kweli watu hupata maslahi wengine. Kwa hiyo kwenye masuala ya kesi ya watoto hatizamwi baba, hatizamwi nani, mama. Kinachotizamwa ni nini? Watoto, maslahi yao na usalama wao wapi utakuwepo. Kwa hiyo kama bibi kazuia, kuna maslahi ya kuzuia, atakuwa yuko sawa tu. Maana pengine usema wataka watoto wako, lakini watu wawapeleka wapi? Wewe ulikuwa unakowapeleka ndio wapeleka kwa mama kambo bwana. Wasituchukie tu hivi kusema kwenye hivyo, sema hao jamaa anatukandia ndio mama kambo simama. Lakini ni kweli kwa asilimia kubwa hukumu inajengeka kwenye aghlabia. Tupo eh? Sasa wewe wamchukua watakampeleka kwa mama wa kambo. Tupo eh? Wakati bibi yake mzaa mama yupo, au pengine mama yake mwenyewe yupo. Kwa kweli si sahihi. Si sahihi. Wana tabia tu tunapowaoa wakambo hawa. Tupo eh? Tukwambia atakunitikisia penzi, mimi nakwambia hey, walete na mimi nawalea tu. Tena saa nyingine zakakwambia sawa, wewe muache yule. Watoto mimi nitawalea. Wapo watu wanaambiwa muache kabisa, hajaachwa mke. Anamwambia mwanamme, we muache bwana, wewe sikuleta kuleta, mimi watoto nitawalea. Si kweli. Na we unaona kwa nini vile siku mbili tatu anajifanya anawapenda kweli, wapeleke uone. Kwa hiyo maslahi yanatizamwa ya nani? Ya watoto, si ya baba, si ya mama. Tupo eh? Hili nataka tuangalie sana kwenye ndoa na zinapotini, watoto wanaishije? Wao ndio wanaopata shida siku zote hizo, wao ndio shida. Baba na mama la hapati shida. Kwani baba wewe ukiona shida ndio kwa kuwa mke umemwacha, si watafuta tu wapo wengine bure, wakwambia kijuzuu tu ye mahari, si wapo? Unakwenda kupima oili. Na yeye yule kule akisema atafute, wapo. Tupo eh? Lakini sasa je, watoto wewe ukishapata umestarehe, unapima oili sawa, lakini je, watoto wako wakisema wanakuja kukaa kwa baba watakuwa salama? Asilimia kubwa usalama hakuna. Na yule kule vile vile na yeye akiolewa kule aseme nachukua watoto wangu sababu kaolewa, eh bwana, usalama hakuna. Mtu ataka mtoto. Na hao mababa wa kambo, si mama wa kambo, tuna mababa wa kambo hivyo hivyo, sio hawataki mtoto wa mtu. Anakuambia basi sikiliza bwana, baba yake yuko hai huyu. Baba yake yuko hai, la hunika tumesiwezi kubeba mzigo bwana, peleke kwa baba yao. Tupo eh? Asubuhi mtoto anaenda shule, watoto wanaenda shule, aambia pesa ya 100 100 usimpi, anawapa watoto wako kwake 500 500, anasema baba yake yupo, atatafutia pesa ya shule. Na kweli ukisema kweli baba yake yupo kweli. Tayari. Kwa ufupi, shida yote iko kwa watoto. Kwa hiyo kinachotazama ni watoto, wala usipate shida. Hukumu yake tufanyeje? Wapi ambapo watoto watakuwa salama ndio kwenye hukumu. Ikiwa hawana salama kwa baba yao na mama yao kote, basi usalama itakuwa hata nje ya wao. Kote wataambiwa baba na mama, watoto hampewi. Tupo eh? Hata huyo bibi ikionekana familia zote hakuna usalama, basi watakwenda tafuta watu nje huko, ndio si kwenye usalama, wapelekwe pahala hata kwenye walezi wa yatima walelewe huko, kama ikionekana kwamba usalama ndio huko huko. Wallahu a'lam. Naam.
Na swala yangu mimi ni kuhusu habari ya walezi wawili hao, bibi wa kukeni na bibi wa kuumeni kwa baba. Katika tafiti zangu mimi nimegundua kuwa huyu bibi wa huyu mwanamke huyu, tunakwambia huyu mwanamke huyu wana hamu sana ya kulea wajukuu zake kwa huyu mwanae wa kike, lakini huyu bibi wa kiume huyu wa huyu mwanamume huwa hana hamu sana ya kulea wajukuu zake wa mwanae wa kiume. Inakuwa vipi hapa?
Ndio ilivyo. Ndio ilivyo.
Nimegundua sana hiyo mimi.
Ndio ilivyo, kwa sababu ni rahim ile inaitwa uchango. Rahim wanaita uchango, au sio? Ule kukeni ndio kwenye nini? Ndio kwenye uchango. Kukeni ndio kwenye huruma wanasema. Siku zote Mama anazidi huruma kuliko baba kwa mtoto. Hata we baba si kwamba huna huruma, unazo nyingi, lakini mama azidi. Na haya yaonekana wazi. Shughuli mfano mdogo tu, mtoto aumwe usiku, tupo pigwa malaria kali, utajikaza, utasaidia saidia, utalea lea, tupo Lakini saa nyingine wanafika pala shawakoroma, si ndio? Wamkuta yeye kinyanyuka kaka kitako, yeye abembeleza bado, we wageuka upande wa pili. Uongo shehe? Ukishituka ukiona basi utanyanyuka tena, basi nete kidogo, tupo Akipata kilepe kidogo waomba dua, sema usije ukashtuka tena. Akija akishtuka akifanya rekwe, wewe wajifanya kufumba macho. Yeye anyanyuka, sijui mkojo, sijui ushampata huyo, anyanyuka usiku aenda badilisha nini? Pempasi Abadilisha pempasi, wewe wafanyaje? Wewe hata macho yafumba usipotee usingizi ukaanza kuutafuta upya. Haya yapo Kwa hiyo huruma kwa mama ni zaidi. Ndio maana mimi nawanasihi sana wanaume wenzangu, mkiachana na wake zenu msipendelee kunyang'anya watoto mama zao. Pale kakutupia huyo, mie sijaja na mtoto, ndio huna la kufanya. Lakini ikiwa mama mtu hajakataa kulea wanawe, ndiyo pahala sahihi alee watoto, lakini na wewe ujue kwamba unachokipata hivyo hivyo upeleke uonekane. Na kwa kuwa mshakaa pamoja, akujua kipato chako, kama nini binadamu hata kuletea shida ile 500 unaopeleka ataridhika, si ajua kipato chako, atajua kwamba hakitoshi kweli, lakini atajua kwamba mwenzangu afanyaje, anajitahidi kwa mujibu wa kipato chake, lakini uonekane kwamba kweli na wewe wajali. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.